Yes, mambo vipi watu wangu, kama kawaida. So story ambayo ipo ni kwamba kuhusiana na janga zima la ugonjwa wa corona. Tunafahamu kwamba corona kwa hivi karibuni imekuwa ni ugonjwa ambao unaisumbua dunia kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi habari zote mitandaoni, kila story ambayo inakuwepo inarushwa ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. So story ambayo ipo hapa ni kuhusiana na taarifa ambayo inatoka kwa waziri wa afya nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Dr. Ummmy Mwalimu. Kitu ambacho ameweza kuzungumza ni kuweza kuongea jambo lolote hususan kwa wahudumu wanaotoa huduma za afya, na maanisha wauguzi pamoja na madaktari. Kauli hiyo ameweza kusema ni kwamba ni mojawapo ya changamoto ambazo wanapitia labda wagonjwa na nini. So story, kitu ambacho ameweza kusema ni hiki, na mnukuu, amesema kwamba baadhi ya wahudumu wakimpokea mgonjwa mwenye joto kali wanamkimbia kwa kudhani kuwa ana ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Mwongozo wa utoaji wa huduma za afya hautaki kuwakimbia wagonjwa. Mwisho wa kumnukuu. Hiyo ndo kauli ya Ummmy Mwalimu. Maana inasemekana kwamba kuna baadhi ya wahudumu wa huduma za afya wanapofika wagonjwa wakihisiwa tu wana joto kali, basi kuna wengine huweza kuwaepuka wagonjwa hao, au wengine wanasema kwamba kuwakimbia. Vile vile pia kuweza kuishi hapo. Pia kauli nyingine ambayo aliweza kuitoa ni kwamba amesema kwamba, ngoja nimnukuu, amesema kwamba wakati tunaendelea kukabiliana na janga la corona, tukumbuke kuna magonjwa mengine kama moyo, kisukari, malaria, figo na kuambukiza ikiwemo ukimwi pamoja na TB. Hivyo basi wagonjwa wa aina hii akifika kituo cha afya anatakiwa kutibiwa na sio kukimbiwa. Vile vile pia waziri wa afya ameweza kuwakumbusha watu kuambia kwamba watu wasifocus katika kuangalia sana corona. Tukumbuke kwamba kuna magonjwa mengine ya hatari vile vile ambayo pia yamekuwepo ni changamoto kwa binadamu yakiendelea kuwaathiri ndugu zetu. Kwa hiyo magonjwa kama hayo na yenyewe ni ya kuyaangalia vizuri kwa macho mawili, tusijisahau sana. Kitu chengine ambacho ameweza kuongelea ni swala zima la kuweza kuongezeka kwa wagonjwa 37 ambao wenyewe wameweza kupona. So ni habari nzuri au ni kitu ambacho pia kinatia moyo kwa watu. Ni idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wamepona, watu 37 kupona ukilinganisha na takwimu za maambukizi jinsi zinavyokuwa kwa nchi kama ya huku kwetu. Kwa idadi hiyo tunaona ni idadi kubwa sana kwa wagonjwa ambao wameweza kupata ahueni na kuweza kuruhusiwa kwenda majumbani mwao. Kwa hiyo leo tarehe 24 Aprili, leo hii ni wagonjwa 37 ambao imethibitika kabisa kwamba wameweza kupona kutoka katika maambukizi ya virusi vya corona. So ni habari njema kabisa na tunatarajia kwamba watu wataongezeka kuzidi hapo watakaoweza kupata ahueni na kupona, ambao kwa sasa hivi wako wanasumbuliwa na maradhi hayo ya homa ya mapafu. Vile vile tumeweza kuona pia nchi mbalimbali zimekuwa zikitoa habari mbalimbali kuhusiana na swala zima la kuweza kutafuta dawa au matibabu ya kuweza kutibu ugonjwa huo wa virusi vya corona. Tumeweza pia kuona katika nchi ya Madagascar ambapo wenyewe rais wao ametangaza kwamba wana dawa tayari ambayo inaweza ikatibu virusi hivyo, japokuwa bado haijaweza kuthibitishwa kabisa na wanasayansi au wataalamu wa afya, bado wana mashaka nayo. Lakini kwake yeye tumeona kwamba rais wa nchi ya Madagascar ameweza kidogo kuongelea kwamba akiamini kwamba huenda dawa hiyo ikatibu. Kwa hiyo ni taarifa nyingi ambazo zimekuwepo zinatoka na watu mpaka saizi wamekuwepo wakiumiza vichwa jinsi gani wanaweza wakapambana na adui corona. Tumeona kwamba nchi nyingi sana, hususan nchi ya Marekani, mitaa yake mingi imekuwa watu wakipita ni kwamba mtu mmoja au usione mtu kabisa, imebaki mitaa mitupu. Wanakuambia kwamba mitaa imebaki inatia huruma. Ukiangalia kwa taifa kubwa kama Marekani ambayo limezoeleka mitaa yake mingi ya mjini ambayo inakuwepo na watu wengi, lakini sasa hivi ukipita ni unaweza ukasikitika, utaona mitaa imebaki mitupu. So tunachoshukuru ni kwamba katika nchi yetu ni kwamba lockdown hakuna na watu wanaendelea kupiga kazi. Kikubwa tu ambacho wanashauriwa kufanya ni kuendelea tu kujikinga, hususan kwa sasa hivi watu ambapo wanahimizwa waweze kuvaa barakoa katika harakati zao za kila siku, katika mikusanyiko yao, wanapokwenda mbalimbali, wanapopanda katika vyombo vya usafiri, wanahimizwa hasa waweze kuvaa barakoa.